Tuna kongamano kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo.
Ili uwe sehemu salama, labda lazima uwe na.
Msingi tumeitisha ile kongamano la wafanyabiashara ndogo ndogo.
Wafanyabiashara ndogondogo mkoani Singida wamefanya kongamano la kujielimisha mambo mbalimbali. Tuungane na Amini Nyahungo kwa taarifa zaidi.
Kongamano hilo limewahusisha wafanyabiashara mbalimbali wakiwemo wa machinga, bodaboda, mama lishe na baba lishe, wavuvi, wasusi pamoja na mafundi ujenzi. Hapa mratibu wa wafanyabiashara wadogo wadogo mkoani Singida akieleza sifa za wafanyabiashara ndogondogo, huku katibu tawala msaidizi upande wa viwanda, biashara pamoja na uwekezaji anaeleza lengo la kongamano hilo.
Huyo mfanyabiashara ndogo ndogo lazima awe amehakikiwa, lakini wataalamu wamejiridhisha na wamethibitisha kwamba ni mfanyabiashara ndogo ndogo, na inabidi mauzo ghafi yake kwa mwaka yasizidi milioni 4. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa tukifanya hili kwa kushirikiana sisi maafisa maendeleo ya jamii na maafisa biashara.
Msingi tumeitisha ile kongamano la wafanyabiashara ndogo ndogo ambao wamejumuisha mkoa mzima wa Singida. Lengo la kongamano hili ilikuwa ni kuwajumuisha wafanyabiashara, lakini pia ni maelekezo ya serikali kwamba makongamano yanafanyika, lakini la msingi kabisa ilikuwa ni kuhamasisha katika swala zima la kujisajili kwa lengo la kupata vitambulisho vya mjasiriamali. Na kwa nini wapate vitambulisho vya mjasiriamali? Ni kwa sababu tu kama mbili au tatu. Moja ni kutambulika na serikali, lakini pia wakishapata hivyo vitambulisho na kutambulika na serikali wanaweza kupata fursa ya kupata mikopo.
Washiriki nao wameeleza namna ambavyo walivyopata elimu katika kongamano hilo.
Katika kongamano hili tumekuwa tuna mada ambazo tunakumbushana kwa ajili ya sisi kama wajasiriamali wadogo wadogo katika kuendeleza biashara yetu, kuinua uchumi mdogo kutoka chini kwenda uchumi wa kati kama maafisa usafirishaji pamoja na wamachinga pia.
Makongamano ni mazuri sana, hasa sisi kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Kwanza tunazisema ama tunatembelea ile miradi yote aliyoifanya Mheshimiwa Rais.
Leo nimejifunza vitu vingi nikijua kama mimi dereva bodaboda, mara nyingi huwa tunajua kwamba ili uwe sehemu salama labda lazima uwe na leseni, lakini nimekutana kitu kingine kwamba ili utambulike zaidi lazima uwe na kitambulisho cha mjasiriamali.
Mgeni rasmi wa kongamano hilo, Katibu Tawala wa Mkoa wa Singida Fatuma Mganga, asema kuwa wamekutana ili kueleza mambo mawili. Ni mambo yapi hayo?
Hapa mambo ni mawili. La kwanza ni pongezi na kuyasema yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya ili dunia nzima waweze kuyasikia, lakini la pili ni ufuatiliaji na kujitathmini, tumefanya nini na kujifunza baadhi ya mambo ambayo tunatakiwa kujifunza na kwenda kuendelea kuboresha. Ndugu washiriki na viongozi wenzangu, tunatambua umuhimu wa kundi hili katika ukuaji wa uchumi.